Mungu hapangiwi, Mungu haombwi, yupo kutimiza ahadi zake. Mungu
Tunahitaji tujiweke mbele za Mungu, tunahitaji tujiweke madhabahuni pa Mungu. Karibuni. Amina, amina, tunamshukuru Mungu. Viti vyao vinakuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wapo na wengine basi wawepo mazingira hayo. Tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ahadi zako zinazotimilika katika maisha haya. Maana sisi ni wanadamu, tunaishi katika dunia iliyooza yenye machafuko na mahangaiko hapa na pale. Kwanza tunakuheshimu kwa kuwa ndugu zetu hawa ambao tuliwasubiri muda mrefu toka pale Mbeya, wamesafiri na vyombo ambavyo havina uhai. Binti ametuheshimu. Akina Sanga na sisi tunaungana ninyi, na sisi tunapata heshima. Hata kana kwamba ninyi akina Sanga mchungaji na mna familia nzima. Ninyi mnajisikia leo mna vitabu na sisi pia. Kwa sababu binti angekuwa amechoropokea dirishani, mngekaa peke yenu. Sasa sisi tungekuja kufanya nini? Lakini heshima ya binti amesababisha tusimamishe mambo mengine yote, hatimaye tufanye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wapendwa, nilipokuwa nafanya maandalizi haya, kuna mahali ambapo mchungaji Sanga utahitaji tuwe na Biblia. Tutahitaji tuzungumzane tunapofika mahali kuelekezana na huyu binti. Jamani, kuna mtu ambaye ameleta Biblia Sanga, kuna mahali anatakiwa asome kwa niaba ya mpe mchungaji Sanga Biblia hiyo. Kuna mahali tunahitaji wajibizane na binti yake. Kuna mahali nitakapofika mahali wajibizane na binti ili mimi niwe na uhuru. Kitabu cha Mwanzo. Mchungaji nawe binti, fungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 24. Tunaposoma pale sasa, na mimi nitasoma lakini mtarudia ili tufike mahali tuweze. Mwanzo 24 55 mpaka 58. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 55 mpaka 58. Nitasoma Mwanzo, lakini mzazi nitaomba baadaye nitakwambia usome tena, utarudia 57 na 58. Sema msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawirishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumwite huyo msichana na tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Sitamaliza. Sasa mchungaji sana, naomba usimame mwenyewe na binti yako asimame. Hatimaye utasoma mstari wa 57 na 58.
Huyu msichana tumuulize mwenyewe. Wakamwita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Mwanangu, soma yanayofuata.
Sauti.
Nitakwenda.
Rudia tena. Sasa amen. Tunataka niwe na ubiri kwa uhuru. Naomba muhusika asimame.
Amina.
Anakokwenda huyu binti yake asimame.
Nitakwenda.
Amen. Makofi na vigelegele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Binti akasema, mnanichelewesha, imradi Mungu amefanikisha mpango wangu, msinizuie, mnanichelewesha kinyasanga. Anyupeli ndivyo anavyosema. Hata hivi sasa ndio maana hata mnafikiri ninyi wote anawaona, hawa hawaoni saa hizi. Na msihangaike, akipita hapa kajikwaa kwako usimlaumu. Yeye anaona hicho upande mmoja tu, na anaombea hizi siku mbili tatu zilizobaki zingekuwa ni masaa matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa leo wapendwa, tunapozungumzia neno hili send off ni neno sio letu, ni neno la kigeni. Sisi lugha yetu ni kumwaga binti, ni kuaga. Simamisha shughuli zao, wanakuja kuona kinachoendelea. Washarika wa Isapulano ni watu wenye mipango mingi, na Mungu awabariki. Wametukubali, wameacha shughuli zao, wamekuja kushuhudia kinachoendelea. Anyopili, umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo tunapozungumzia send off, binti anapoagwa kwa heshima, tunachofanya ni kumwomba Mungu ili Mungu aendelee kumbariki binti yetu. Sisi Wakinga tunaheshima ndugu zetu mliotoka Mbeya. Sisi Wakinga, huyu ni balozi. Mabinti bado tunao wengi, wengi wapo. Sasa inategemeana ninyi, tutakutana mbele ya safari huku. Inawezekana kuna vidokezo ambapo inawezekana walivyoviona kwa Anyopili kwenu hawavioni. Tumetumia gharama sana kumlea binti huyu, na tunavyomwona binti amenawiri, binti safi salama kabisa. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki zaidi. Na mahali pengine kwa kupitia binti, kama ina ndoa ilikuwa haijatengamana ya wazazi, na baba mmoja akatoka akasema, na mimi mchungaji, na mimi lazima kwangu nitengeneze, haiwezekani. Nikasema ndio, Anyopili umetuheshimu, na sio umetuheshimu sisi, umemheshimu Mungu. Binti yetu anasema nini juu ya siku ya leo, ili tuwe na nguvu ya kusema juu ya siku ya leo, ambapo kama tulivyosema, baba anaposema baba ukae kwetu siku angalau wiki mbili tusaidie kupalilia viazi kule juu, maana mvua sisi imenyesha. Lakini binti mchungaji sana, binti amesema hapana, mimi naondoka mapema, habari ya viazi palilieni wenyewe, fanyeni hizo kazi wenyewe, mimi tafadhali, imradi Mungu amenifanikishia shughuli zangu. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tendo la baraka siku zote lina vita. Hangaika sana. Wakati mwingine ulikafika mahali ukakata tamaa, wakasema kama ni hivyo basi olewa hivi hivi. Lakini binti ukasema mimi lazima madhabahu niende. Najua kuna vitu vingi vilivyotokeza kwako, hata wale uliowapenda wamesema vibaya kwako tu. Lakini binti ukasema mimi kwa sababu aliyeniunganisha ni Mungu, kwa hiyo lazima mipango yangu nimpeleke habari zangu kwa baba huyu. Kwa hiyo nani kama baba yako kwa kiroho? Naomba Mungu usiku na mchana, hata Mungu akuwezeshe tarehe 11 mufike salama. Mufike salama. Hapendi jambo zuri, hapendi. Hapendi mambo mazuri, hapendi shetani, hapendi. Ndio maana mabinti, tuna mabinti wengi, lakini ni wale wa kufunga ndoa usiku, asubuhi wametalaka. Jioni wanafunga ndoa, asubuhi talaka. Jioni wanafunga ndoa, asubuhi talaka. Si yapo? Hata wengine hata jana usiku wa leo walikuwa kwenye ndoa, asubuhi sasa talaka. Sasa unajua hata ungeniangalia kwa huruma, ukweli message send imefika. Wewe ni shuhuda, kitanda nyumbani kinashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala zuri wapendwa, mambo mazuri. Mambo mazuri wapendwa ni vita. Hata kwa ndugu yangu hapa, babake wa Jupiti, wengi walifika mahali wakamwambia, sasa mzee, sasa kuna sababu gani ya kuhangaika gharama zote hizi? Binti si ameolewa, wewe ya kwako umepata, mwambie aondoke aende. Wasema hivyo. Tena inawezekana wanaosema hivyo ni wale wa ndani kabisa ambao ndio rafiki wa ndugu yangu hapo. Lakini ndugu alifika mahali akagangamaa. Na unajua kwa namna nyingine ulimpa heshima na kaka yako. Kwa hiyo lazima ndugu zangu mjue hivyo kwamba lazima tuone kana kwamba sasa hivi leo hii kijiji cha Isapulano kimefurahi.
Akina Sanga ndio usiseme. Sisi kanisa usharika wa Isaplano tumefurahi. Walio zaidi yote mtaa wa Yeriko hapa tulipo wamefurahi. Leo hii hata mbwa huko nje wamefurahi. Hata kuku zimefurahi. Maana zitakula, kama ni mbwa watakula makombe, watakula mifupa. Haleluya! Haleluya! Wapendwa, kazi ya Mungu wapendwa ina vita. Ukitaka kufanikisha mambo yako lazima ukubaliane kupigana vita. Lazima ukubaliane kupigana vita. Sisi wenyeji wa Isaplano ni wakulima. Shamba unalolima kwa tabu ndio lenye mavuno mengi. Lakini ile shamba eka moja unalima siku mbili, hilo sio shamba. Ndivyo ilivyo hata maisha ya imani. Hivyo hivyo, binti ulipovumilia ndio mavuno unaanza leo. Achana tarehe 11 ni baraka zingine, tunaanza baraka zingine leo. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la imani ni vita, sio lile mama wapendwa. Ndio maana maandiko anasema waitwao ni wengi, wateule jamani, wafanye si amewashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuwezeshe wapendwa. Mungu atutie nguvu wapendwa. Kwa hiyo lazima binti yetu, heshima yako ni kubwa. Na ndio maana nikwambie binti, hata sisi tulipoingia kuomba tuliona vitu vya ajabu sana. Unajua ungekuwa mlinzi ukaja kwa pale nyumbani, silali, sina muda wa kulala. Sina muda wa kulala. Na kwa sababu najua kumuondoa mtu kule alikozoea ni hatari. Ukifika kwenye nyumba ukamwona mbwa ametangulia kwenye nyumba, sasa hakuna mahali pa kutokea. Pa kutokea ni wapi? Ni mlangoni, si ndio? Na kuambia yahitaji moyo, utaumwa wewe mwenye nyumba. Kumtoa mtu alikozoea ni tatizo. Lakini mabinti wote wapo mliosoma nao, mmeimba kwaya pamoja nao, mmefanya shughuli pamoja nao. Ikiwa hivi binti lazima, yani mwanangu. Sasa wengine yani nakwambia wewe, yani mama anapomtuma mtoto, wewe kachote maji, kimbia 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 kachote maji, yani nini, kachukua sahani ile, pima, kimbia. Ndio maisha. Sasa tu ukitaka kujua kuwa wewe umepasua kwa mtihani wa imani, fikiri ni wangapi waliofanya kama ulivyofanya wewe katika usharika wetu. Angalia ni wangapi. Hata wazazi huku nyuma wanaelewa. Hata ninapofungisha ndoa wanasema ni vizuri. Hata mabinti mnashindwa kukaa kikao, mjiulize, kwa nini sisi hatufuati utaratibu wa Mungu? Kwa nini sisi hatufanyi ibada ya send off? Kwa nini? Ni kwa sababu ninyi wenyewe mmejirahisisha. Hivi mtu ametoka kule chini kwetu kule makao makuu ya usharika kule Usalama, ametoka kule Mlevi, amekwenda Tunduma, amekwenda kilabuni, amepima, ameonja maplastiki matano, anakuja hapa, anavuka ng'ambo kule mapokeo, anaingia kilabuni, hiya hiya hiya, anatoka, anakuja huko namalizia. Unafikiri kuna haja ya kununua pombe huko? Mnielewe msinielewe, ndio message. Vyovyote vile. Sasa ndivyo mlivyofanya mabinti. Yaani binti na ubinti wako anakuja wewe unasema hey, sawa, sasa nifanye nini? Fanya unachofanya, fanya unachofanya. Wewe ndio shida, hakuna kuolewa. Vijana wa kiume wengi wanasema kanioe nini mchungaji? Kuna sababu gani ya kuoa? Alafu bajeti kali, ulinzi atakuwa ananilinda. Kuna sababu gani? Mbona wengi tu huko, wengi tu. Wa shilingi wa chipusi mayai. Mpe huyu chipusi mayai, ndoa tayari. Kuna sababu gani? Mabinti lazima muwe na halmashauri, halmashauri ifunguke. Nichukieni, mimi sina mke wangu. Nichukieni. Hebu mke wangu simama, simama mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada Mungu atampa maisha marefu. Huyo binti mke wangu alivyo, tumefunga ndoa tarehe 20 mwezi mwaka 1989. Sababu tunamheshimu Mungu. Ukipita kwa Mungu binti ulivyopita, hujakosea. Hujakosea. Hujakosea, Anyupili. Tena jina lenyewe. Hongera baba. Ulitafuta jina hili Anyupili. Yaani si Wakinga amenipokea. Hata hapo tunapofanya hapo, hawa wanakupokea. Jina lako ni lile lile. Lakini uzuri umesema nataka nitunze heshima ya jina la baba. Nitunze jina la baba. Sasa nataka mwishoni nizungumze point moja Anyupili. Sisi kama watu wa Islam, wazazi wako, binti yetu, tuwakilishe kusamehe. Unajua kusamehe ni gharama mwanangu. Unapokwenda huko mwanangu, unapokwenda huko kusamehe ni gharama. Kajifunze kusamehe. Kajifunze kusamehe. Matatizo mengi ya maisha ya ndoa ni kwa sababu watu hawatukubali kusamehe. Kwa hiyo Mungu anajua shida ya wanadamu ni kusamehe. Hatutaki kusamehe wapendwa. Hata ndoa zetu zinayumba kwa sababu hatutaki kusameheana. Si Wakinga tungesema lugha yetu ya Kijerumani, uhusikirani. Kwa hiyo lazima ujue kana kwamba maisha unayoendea binti yetu Anyupili, mwenzako suna sio malaika. Kusamehe. Kusamehe ni gharama. Amen washarika. Kusamehe ni gharama. Yana mwenzako unaona watu anakimbia, baadaye kusimama anafanya anacheza huko. Ameona adui yake yuko hapo. Yetu kajifunze kusamehe. Usiwe mtu asijajua mchungaji atakayekuwa Jumamosi atakapozima. Mimi sipendi sana kuwa na kumbukumbu kinyongo kwamba hata juzi mume wangu ulifanya hivi. Yaani mume wangu kwa sababu Christmas hajakununulia nguo, hata leo asubuhi hajanunua sukari, umetoka bila kwenye sali, yani tabu. Unajua huyu unajua. Alafu lugha nyingine mbaya, mwanangu, usiseme, usije ukamlinganisha huyu bwana na wengine. Unasema kwani wewe ni mume kama wengine? Hilo ni kosa kubwa. Yaani kitendo cha kusema wewe sio sawa na kina wewe. Kwa hiyo tayari umejenga hoja. Aha, kumbe wapo wenzangu hapo. Mimi ni wakuombe binti yetu. Wewe ni balozi mzuri, ulivyoanza anza katika jina la Yesu. Na Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, akusimamie, akutetee. Maana peke yako huwezi, unahitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tusimame.
Kumbe walio na Yesu anapendeza hivyo. Kuna nini? Kuna popo hatambulikani, hapendi nuru. Usifanane kama popo, kama popo ukawe kielelezo. Usifanane kama popo, kama popo, usifanane kama popo, kama popo ukawe kielelezo maishani mwako. Usifanane kama popo, kama popo ukawe kielelezo nenendo yako. Usifanane kama popo, kama popo kawe kielelezo wokovu wako. Usifanane kama popo, kama popo kawe kielelezo. Halo mwenzangu, ukimwacha Yesu miaka ya leo ni hatari. Kuna nini? Kuna popo hatambulikani, hapendi nuru. Usifanane kama popo, kama popo kawe kielelezo mwenendo wako.
Tunaendelea wote, tunaendelea kutoa shukrani kwa Mungu.
Usifanane kama popo, kama popo kawe kielelezo maishani mwako.
Tunaendelea kutoa shukrani kwa Mungu.
Usifanane kama popo, kama popo kawe kielelezo na ndoa yako. Usifanane kama popo.
Kiboko yao, kiboko yao, kiboko yao, Yesu kiboko yao. Kiboko yao, kiboko yao, kiboko yao, Yesu kiboko yao. Kiboko yao, kiboko yao, kiboko yao, Yesu.
Piga
Na wale wenye jeuri hatubishani nao, tunamwachia Yesu, yeye ndo kiboko yao. Wanaojifanya wana kiburi hatulumbani nao, tunamwachia Yesu, yeye ndo kiboko yao. Wanagoma kuokoka hatubishani nao, tunamwachia Yesu, yeye ndo kiboko yao. Haya, wako wapi sasa waliookoka? Nataka wasimame juu wacheze mpaka Yesu ajue kuna watoto duniani wanacheza. Simama Bwana.
Piga magoti. Washarika tusimame. Tuombe. Tunakushukuru e Mungu kwamba watoto wako hawa ambao leo binti yetu Anyupilye sikujua Sanga tunayemwaga kutoka usharika wetu huu wa Isaplano kwenda kwa ajili ya matarajio ya kuolewa, wao kuwa na imani na mwenzi wake, wakupendeze wewe katika yote, na waweze kufikia muda wa kuungana katika ndoa takatifu. E Baba wa mbinguni, uwajalie Roho Mtakatifu wako hawa wanaokusudia kuoana.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Utaratibu tunaokuwa tunaondoka nao hapa, japo kuwa tuko nyuma ya ratiba yetu kwa jinsi tulivyoiandaa, lakini Mungu mwema atatuwezesha, kwa sababu mtumishi amesema penye jema pana wapinzani wengi sana ambao ni shetani, lakini Mungu atatenda tu. Kwa hiyo ninaomba gari iliyowabeba binti yetu mtarajiwa ndio itakayombeba kumrudisha pale ukumbini. Baada ya hapo taratibu zitafuata za ukumbini. Lakini niombe mchungaji Ngogo, uko wapi? Usiwaache. Ukiwaacha utapewa faini. Asanteni mchungaji, nashukuru kwa ibada. Asante kwa kutuwezesha. Mungu amekutumia, yote ni mema. Ubarikiwe. Karibu kwenye sherehe yetu pale kwa kina Sanga.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni vizuri tusikie sauti ya mchungaji wetu toka jimbo letu la Kati Bulongwa. Sasa sikukaribishi kama familia, nakukaribisha kama kiongozi wa ushirika kutoka kule Luvumbo, kule Lugao. Somo karibu mawili matatu.
Mchungaji, usimame ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli jambo na kama ni furaha, ukoo wa kina Sanga, naomba msimame wote. Kwa kama mlivyohubiri mahubiri hapa ndani kana kwamba tumekuwa kwenye nyumba ya kiukuhani, wapo wainjilisti, mitume namo hata wachungaji ndani yake. Na sitakuwa msemaji sana, nadhani tutasema sana pale, ila na mama mchungaji naye aseme ana kinywa.
Sahihi. Na mimi sinataka sauti ya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema namshukuru Mungu kwa hili tendo lililotendeka. Mungu wetu ni mwaminifu, aendelee kutusaidia. Karibuni wote pale kwenye ukumbi wa Kinasanga. Mungu awabariki.
Namshukuru Mungu sana kwamba Mungu atusaidie. Wapendwa, tuombe vyombo sasa. Zawadi tuwe na mimi hapa. Tutafute kapambio kazuri tunapotoka hapa. Tutaomba sasa, binti atatangulia, mtaomba mtatupa pale pale, mtute njia pale. Utasimama hapa, tutaahirisha kwa neema. Hatimaye binti na mpambe wake wanatangulia pale. Ila leo bwana hatusemi bwana mwende na fulani. Sisi hatufunganishi ndoa. Leo ndoa yangu ni hii hapa. Hii nyingine ni ya upande wa pili. Kwa hiyo watatangulia hapa, watakwenda hapo huku tukiwa tunacheza, mgeni rasmi anapopita ili akaingie kwenye gari limpeleke kule ukumbi.
Sasa. Halo studio. Bwana Yesu furahi apunge mkono juu. Aliyenuna akae chini. Si Baraka. Wako wapi? Wakati huo huo nitaomba hawa wazazi ambao wamesimama pale mbele ndio watakuwa wa kwanza kuingia ukumbini. Studio, naomba waandalie wimbo wa kuwaingiza hao wazazi. Watakuja kukaa mkono wangu wa kulia. Twende pamoja. Inua. Studio. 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 Ni kweli wamekuja kuchukua. Sisi tumeaga, wao wanachukua. Nani anafaidi? Wao. Hata nyinyi mmefaidi kula wali leo. Wote tunafaidi. Tunakula wali hapa, kesho kutwa tunaenda kule na sisi tunakula wali. Ila Isaplano nakwambia ninyi watu wa Mbalizi, sisi tumezoea kula pilau. Pilau, kuku za kienyeji. Namba wanaofuata sasa. Master Shock. Wazazi wangu naomba tukae. Naomba tukae. Asante studio. Huku viti vinatosha. Viti vinatosha. Anayetaka kukaa basi kuna kidiru kiko pale, ile kiti ile alitengeneza Mungu wakati anaumba dunia. Kwa hiyo kuna siti pale. Ukisimama Cheka kama unapenda ndugu yetu Agwe. Nuna kama chere atuone. Kutoka Mbeya tayari? Wa Mbeya tayari?
Umenipa amani, umenipa furaha, umenipa uzima, umenipa amani, umenipa furaha. Asante Bwana, asante Yesu. Na mbele ya makutano nitataja habari zako, nitataja sifa zako, nitataja jina lako. Hey, Oba Shama.
Pole. Si unajua wachungaji hawachezi sana, kwa sababu kazi yao ni kutuombea. Hata hivyo anakwenda huku mbele ili aendelee kutuombea. Vigelegele kwa mchungaji jamani. Ndio kazi ya wachungaji, yani makuhani wana tabu. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Yaani mchungaji alipompa vigelegele vyake jamani. Anatufundisha tunapoenda kwenye sherehe usiende single single. Usiende single single. Hata kama wewe umekuja single hapa, mimi nikitambua wewe una daba umekuja single, tuiwe leo. Asante sana.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze
Ala, ala, ala.
nami, dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze.
Tunaongea. Wewe. Wapi maeneo hayo? Tuko Isaplano. Mungu aseme saa hizi ni saa 8. Tuko pamoja. Kifuatacho ITV, niseme nisiseme? Asante sana. Naomba wote hapo muondoke mwende hivi. Studio. Wakati gari inakaa vizuri, wakati gari inakaa vizuri na paki vizuri, ombi studio. Naomba nitafutie nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni wa Matron. Wimbo wa kwanza ni wa Matron. Wimbo wa pili mtafutie mlengwa mwenyewe. Yeah. Wapi tuna feri? Wapi tuna feri? Studio. Jamani. Rudisha mlango usije kaona vitu vingine vilivyoko ndani. Rudisha mlango. Asante sana mamangu. Studio, twende pamoja. Wapi tuna feri jamani leo? Shetani ushindwa na ulegee.
Kompyuta mlichelewa kuunganisha.
Lakini kuna mtumishi huko mbele kazi anayoifanya, hey, wewe hujui.
Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua.
Ewa.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua.
Ila bado mmeniferisha.
Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Ila kuchanganya. Asante studio. Asante sana, asante sana. Matukio. Studio. Studio. Asante sana. Asante sana. Sasa basi, baada ya kufungua ule mlango, kuna mtu anateremka pale. Mwandalie wimbo mzuri wenye step ni huo huo. Ehe. Lakini anakuja peke yake yeye kama yeye. Tuko pamoja? Mama, naomba wewe utabaki hapo hapo. Anakuja yeye kama, wakati wengine mnaenda kushangilia na kupiga vigelegele. Yeye kama, naomba usiingilie step hiyo, naomba usiingilie. Naomba usiingilie. Twende pamoja studio anua. Anapofika hapa ukumbini, naomba wote tulioko huku ndani tusimame. Akisogea hapa, naomba wote tulioko huku ndani tutasimama. No, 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 no. Wamesema Halo. Halo. Tupishe kidogo, naomba tupishe kidogo. Wale walioko mbele yangu wanazuia mimi nisiangalie kule mbele, naomba tupishe kidogo. Naomba leo naomba wacha Mungu walio hapa waendelee kuombea hata
Halo, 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 halo.
naomba muendelee kuombea hata mic. Naomba muendelee kuombea hata mic hizi zinasumbua. Watu hawataki niwe naongea kama ninavyoongea hivi. Sasa kama wimbo umeandaliwa, naomba tumpe nafasi binti yetu Anyopelie Sikujua Sanga. Jina la Sikujua, hakujua kwamba siku ya leo Anyopelie atafanya mambo kama haya. Ndio maana ya Sikujua. Aliyejua kwamba leo atajaa kwenye uwanja wa makuhani hawa ni akina nani? Hakuna aliyejua, si ndio? Asante sana Sikujua na kumpa mtoto jina la Anyopelie. Mpaka watu wa Mbalizi vamwopelie mwana. Vakiopelie kiombo kyawe king'ala kimeremeta. Mtoto ambaye ukimwangalia utatabasamu, utacheka kama hutaki kucheka. Tunavyoenda kumtafuta huyu aliyesababisha pia tuwepo hapa. Naomba wewe ulioko kwenye sherehe hii nikupe sifa moja ya kufanya. Mambo mawili ninakupa ya kuyafanya. Tuko pamoja? Niseme nisiseme? Jambo la kwanza, tunapotembea hivi wenzio tumevaa suti, tuonyeshe meno ya sebuleni. Tunakuomba Anyopelie anapotembea huku na huku, naomba wewe yani cheka kama hutaki kucheka. Cheka kama hutaki kucheka. Sasa mwanangu, mbona umecheka sana? Yaani kama hutaki vile. Vigelegele kwa Anyopelie jamani. Anapendeza hajapendeza? Sasa kwenye sherehe hii wale wote, mchungaji leo una kazi. Pole babangu pamoja na mama. Mama atakwambia pole wakati maombi yamezidi. Atakushusha pumzi hapo mama, atasema pole babangu. Yaani hapa kwenye sherehe hii kuna watu wamekuja wao wamekunja ndita, hawataki Anyopelie tumuage. Hawataki. Sasa mi naomba wazee wa kanisa pia wapo. Toa taarifa kwa mzee wa kanisa kabla ibada ya sherehe haijaisha, sala ya toba uombewe ili uokoke. Maana tukisema wenye wivu wajinyonge tutakuwa tumetenda dhambi kwa Mungu. Wenye wivu waokoke. Studio namba niamshie wimbo huo wa pole pole. Binti anaenda kutafuta kitu sikujua. Anyopelie. Studio. Jamani mwe. Sanga hiyo. Vigelegele kwa Sanga jamani. Oho. Ushawahi akina Sanga umeona weusi? Oho. Wewe. Anatafuta. Chukua taarifa za habari hizo.
Ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake
Naomba tukae kina baba samani. Naomba tukae nisiwasumbue sana.
neno lako linasema, jicho langu likiwa safi, mwili wangu wote utakuwa na nuru. Nipe macho, nipe
Nipe macho Baba.
macho, nipe macho, nione macho, macho, nione macho, sawa sawa. Macho ya ndani.
Ambayo ina jina la Sikujua. Tuko kwenye uwanja wa Sikujua. Leo mambo yamejulikana. Mrembo wake Chema mtarajiwa, naomba wainue. Naomba wainue. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Wewe studio. Sio la kwako saizi mwanangu. Uwe hilo sio la kwako. Opirike. Ewa. Ewa. Vigelegele kwake jamani. Asante sana. Twende pamoja. Ndio chaguo lake lile. Oho. Asante sana studio. Napaswa kumshukuru Mungu. Katika haya yote niliyoyafanya si kwa uwezo wangu, na wewe uliyoyafanya si kwa uwezo wako. Tunapaswa kumshukuru Mungu, na pia nimkaribishe mchungaji wangu amwalike Mungu katika sherehe hii. Asante sana. Tukiwa bado tumesimama hivi hivi, baba mchungaji, na kuomba
Tuombe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambaye wewe umeanza pamoja nasi tangu tulipoanza sherehe hizi asubuhi pale kanisani, hata sasa bado tunakuleta sherehe hizi mikononi mwako. Kama ulivyoanza nasi kulipopambazuka, tuna imani kubwa shamla shamla hizi hutatuacha. Anza pamoja na sisi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
wote tuseme amen. Kikombe hiki leo basi na mambo hapa ambayo katika uwanja huu hajawahi fanyika, lakini Mungu amependa leo tuyafanye. Mungu kapenda tuyafanye. Kifuatacho ITV. Nishaingiza watu ukumbini, nishafanya mambo ya burudani. Tumeshafungua sherehe. Naomba tujiandae kwenye utambulisho. Wakati tunajiandaa kwenye utambulisho, andaa wimbo wa watu watakaotambulisha, lakini wa kwanza kutambulisha ndugu zake Anyoperia Sanga. Naomba mic.
Sherehe safi, sherehe safi. Nimeona mmenuna
Ewa, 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 ewa. Akina Sanga timmenuna na majirani. Ha. Eh?
hapo, sawa.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakubwa shikamoni, wadogo habarini za mchana.
Nzuri.
Aya, nitaanza kutambulisha. Nitaanza na ukoo wa Sanga.
Asante.
Babangu na mamangu popote walipo wasimame.
Baba na mama pale. Hawajapendeza. Sababu ya nani? Anyoperia uonga. Nyaka jiona.
Na
Ewa. Baba mkubwa. Mchungaji amesema ile familia ni ya kikuhani. Ndivyo tulivyo akina Sanga, ni makuhani.
nitaanza na wakubwa kwanza, wadogo nitapata baadaye.
Asante.
Nafata na mama zangu wa upande wa Ngogo kwa mama.
Upande wa ngae tu, naomba tukae, ameshatambulisha. Naomba mwanangu.
Mjomba zangu,
Wajomba.
bibi zangu popote walipo wasimame. Bibi zangu popote walipo wasimame.
Na bibi wameshapunga mikono, mmeshawafahamu. Mtawatambua mdogo mdogo baadaye. Asante sana.
Nafata bibi zangu upande wa mama.
Upande wa mama kina bibi, upande wa mama yake.
Kwa kina Ngogo. Studio namba. Ewa. Hao kina bibi twende.
Nafata shangazi zangu wote.
Shangazi zake wote. Shangazi zake
Nafata kaka zangu.
kaka. Sasa studio. Sasa studio. Akina kaka. Asante studio. Yuko njiani, endelea. Studio, studio, studio.
Mawifi zangu wote.
Wifi zake wote, wifi zake wote. Wifi zake wote. Asante studio. Endelea mwanangu, endelea, endelea.
Wanafata binamu zangu
Asante studio.
wangu au wakwe zangu. Naomba muwafahamu.
Andalizi naomba msimame.
Walioambatana na wakwe zangu.
Walioambatana na wakwe zake. Asante sana. Asante studio.
Natambulisha pia mme wangu mtarajiwa.
Punga mkono namna hii kijana. Vigeregere kwake jamani.
Pembeni yangu ni matroni wangu.
Asante sana kwa matroni. Piga vigeregere kwa matroni.
Yupo single.
Mwambie siku moja nialike. Basi nimemaliza.
Usijali, nitawasiliana naye.
Okay, okay. Endelea. Naomba tanue uwanja.
Majirani zangu wote.
Naomba tanue, naomba tanue. Walete majirani. Asante studio. Asante.
Nimemtimisha. Babangu wa kiroho popote alipo.
Baba mchungaji, naomba usimame. Umekuwa umekuja daba, hujaja. Asante sana. Anakuja baba, anakuja baba.
Na wala hana mpinzani.
Asante studio. Asante studio. Mimi naomba tusimame ukumbi. Asante studio. Bibi harusi mtarajiwa, naomba ukae. Matroni, wakati kawimbo kanapigwa kapolepole, watu wanatamani keki kwamba tutakula. Alafu nimeshaona keki ziko nyingi zinatosha. Watu wenyewe Isaplano hatujawa wengi, tuko 2600 tu, tunatosha. Vigelegele kwenye keki jamani, mwandaaji huyo. Asante sana studio, pole pole. Naomba kanikatie katie pale keki. Yaani Mungu huyu wameshafika. Wameshafika. Sasa naomba nimuinue tena mwanangu ili awatambulishe hao wageni. Kwa sababu mimi siwafahamu. Hapo jirani.
Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, mbona tuikie amina? Hata ukisema hamuna sawa.
Jamani, kuna mamangu mlezi wangu ambaye nilikuwa naishi naye wakati niko Nzovwe. Tunajua barabara zetu zipo changamoto, amechelewa kufika. Naomba nimtambulishe, najua yupo na mwenzie.
Kwao jamani. Naomba mziki wa polepole wakati mwanangu Anyopelye Sanga Na mpambe wako mtachukua keki. Kamuonyeshe keki ya kubeba, asija kabeba keki ambayo mjamuonyesha. Mmeshamwelekeza? Asante.
Amekuona we, Mungu amekuona mama, amekuona we, amekuona, amekuona we. Ni muda mwingi umeshapita kwenye mapito mama.
Mapito mengi amesafiri. Leo anaenda kushukuru kwa wazazi. Wakati studio wimbo ambao ameniwekea haujashukuru wazazi. Asante mama. Mwewe anyopeja sanga na mpambe wako. Sasa mtatangulia kula keki ninyi. Yeah. Yaani hapo habari za kufundishana ndo zinaanza leo. Zinaanza leo za kufundishana. Chukua bwana. Ewa. Kwamba mwenzangu naye kubwa. Vigelegele kwao jamani. Alafu naomba studio. Sasa maliza hiyo keki mchukue nyingine kwa sababu mimi sijawaruhusu. Aliyewaambia mle ni nani? Yaani malizeni vizuri tu, mimi nitawapa muda. Aliyewaruhusu ni nani? Baada haraka haraka wakati mimi nataka niwaelekeze. Haya, twende. Naomba mshike mkono mmoja baada ya mwingine kwenye bega la mwenzake, kila mmoja kwenye bega la mwenzake. Limi. Twende tupeleke keki. Asante baada ya mwingine. Asante, asante mwe, asante mwe. Studio. Asante. Naomba tu usiondoke sasa, msiondoke. Wewe mpambe, nani amesema muondoke? Nani amesema muondoke? Studio. Nimetanguliza hawa watu, nina maana zangu. Tuko pamoja? Lakini anatakiwa muage baba na mama, baba mkubwa na mama mkubwa. Wazazi, asante wazazi. Mwanangu naomba uende kaanze. We, kaanzie kwa baba kule. Kaanzie kwa baba kule. Mama mchungaji. Mchungaji naomba tuje hapa hivi. Naomba tuje hapa hivi. Wajomba wanakuja hivi. Na tufuate kwa mchungaji wajomba. Tufuate kwa mchungaji. Asante. Ehe. Watu walioko mbele yako hao mwanangu, fanya iwezekanavyo. Fanya liwezekanalo. Acha Asante sana. Asante sana. Baba mchungaji. Asante sana. Asante sana. Akina Sanga naomba tukae. Naomba tukae. Studio. Studio. Anye peleje kukata. Twende pamoja. Hey. Studio. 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 Walioko mbele ndio waliosababisha wewe uwepo. Kwa waburudishe kwa libumbu hilo hilo. Nzovwe wamesema si Nzovwe pale Iyunga. Pamoja na mwenzako naomba tutasimama. Usiondoke. Usiondoke. Hapa kwangu. Wote watatu msogee hapa. Hapa. Mama naomba msimame. Basi lisha. Asante sana mama. Kumbe nawe ni miongoni mwa walezi. Barikiwe mama yetu. Asante mama. Asante. Asante. Keki inayofuata. Keki inayofuata. Keki inayofuata. Sasa basi, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hazitoki, naomba mwenyekiti utamke neno. Mwenyekiti.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Poleni na majukumu. La pili nasema hii sherehe hii bila sisi na ile kamati naona ingefifia kidogo, lakini kwa mapenzi yenu na maombi Mungu ametusaidia sana.
Amina.
Kwa hiyo nasema karibuni, muda atakaotaja muhusika hapa inabidi tuko nao mikono pale. Asante.
Vigelegele kwa.
Mwenyekiti jamani. Lakini mwenyekiti kabla hujaondoka, ewa, mwenyekiti wa mapambo mimi bwana namfahamu. Karama yake yeye ni kukonyeza tu mimacho hivi namna hii. Lakini naomba mwenyekiti wa mapambo tu utakayepokea keki kupeleka kwenye kamati, naomba upite mbele. Studio. Mwenyekiti wa mapambo, sogea pale uchukue keki. Kaniminyia macho nisiseme lolote. Nimesema. Studio. Studio. Asante sana. Wewe uliyekatakata keki unakimbilia wapi? Yuko wapi yule dada? Anaitwa nani kwanza jina lake? Jackie. Anaitwa No wa Mbeya. Hata mimi nashukuru kamati ya leo kutoka Isaplano ina mabadiliko. Tuko pamoja? Studio nisikilize. Ina mabadiliko. Ninaomba tunaendelea kupata chakula sasa. Tunapoenda kupata chakula, tangazo la kwanza. Naomba watoto wote watangulie kupata chakula. Tuko pamoja? Watoto wote naomba, ninapoongea hivyo naomba msururu wa watoto. Watakaofuata baada ya watoto nyuma yao ni Anyopelye Sanga na mpambe wake. Watafuata wazazi wa Anyopelye wakiwa wanachukua kina Kayemba, tunakwenda pamoja. Nyuma ya kina Kayemba anafuata bwana harusi mtarajiwa. Naomba mwe mnanisikiliza vizuri. Mimi sijaja kufunganisha ndoa leo, sawa? Kata kata keki pale tukale kule na chakula. Baada ya hawa wakwe atafuata bwana harusi mtarajiwa. Leo sio bwana harusi, ni bwana harusi mtarajiwa. Baada ya hapo watafuata wageni wote waalikwa na wenyeji. Mimi hapo siwezi kutamka, ila Mungu atakutumia kwamba ni nani atangulie. Tuko pamoja? Studio. Kuna Rose Muhando anasema kwamba, anasema eti kule mbinguni kuna nini? Ewa. Kumbe watu wanaziona soda afu wanajua Rose Muhando alisemaga kuna soda. Nitafutie huo wimbo. Watoto naomba waendelee kule kupata chakula. Watoto. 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 Tuko pamoja? Yeah. Naomba baada ya bibi harusi mtarajiwa, nyuma yake atafuata baba mchungaji na mama mchungaji. Ndugu zangu mnisamee bure. Mmenisamee? Mmenisamee wote pamoja. Hata mchungaji ameshanisamee kwa sababu kazi yake ni kuombea watu wasamehewe. Anaomba msamaha kwa Mungu watu wasamehewe. Baada ya hapo ratiba itafuata. Nyuma ya mchungaji, wazazi wa Anyopelye Sanga mtawachukua kina Kayemba, tunaongozana. Nyuma ya kina Kayemba watafuata sasa, watafuata wale yule jamaa yule, yule jamaa yule. Huyo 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 huyo. Studio twende pamoja.
Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza kwa sababu umekuwa nasi tangu asubuhi. Mbele kuna chakula cha mwili, tunakwenda kupokea baraka na uweza, chakula kifanyike uponyaji katika miili yetu. Katika jina lako tunaamini hutatuacha. Amen.
Amen. Studio, amsha watu.
Weka shirika. Mimi nabidi nitangulie kipande basi. Tulia kwanza, tulia kwanza. Nitafeli kwenye keki na nini? Utapewa. Wewe. Utakuwaje nani? Keki tamu, asikwambie mtu. Achana na wale waliosema asikwambie mtu kwa kuja keki tamu.
Ameshika maua. Amangu, chukua pete mbili. Chukua pete mbili. Namaanisha sahani mbili. Hapo. Beba tatu.
Naomba wahudumu wote kina Sanga, majirani, wanakamati, kuna vyombo viko huku mbele, naomba tutoe wale. Kwa sababu ile send off. Sasa wewe naomba usiniangushe. Tuko pamoja ndugu zangu. Itwani ANYOPELYE Sanga ana zawadi kwa wazazi wake wa Simame sasa, baba na mama, naomba tusimame. Naomba tusimame. Studio, punguza sauti. Hello? Ana neno mwanangu anakwenda kwa wazazi.
Nawashukuru kwa malezi yenu. Najua mmenilea tangu mtoto mpaka nimefikia hatua hii. Najua mmejua kunifundisha vyema mpaka nimefikia hatua hii. Ya kusema asante wazazi wangu. Mngekuwa wengine mngenitupa popote pale, lakini mlinisomesha mkanifikisha mpaka hapa. Ninasema asante kwa wote, babangu na mamangu. Sina cha kuwalipa zaidi ya kile ambacho mwanenu nitawapa. Naomba mkipokee kama kilivyo. Naomba muendelee na uwepo wenu huo huo. Muendelee na roho hizo hizo. Mungu awabariki. Naomba muendelee kuishi kwa amani kwenye ndoa yenu. Nashukuru baba zangu.
Asante.
Sio naomba mbaki hapa hapa wazazi wangu. Mwanangu nenda. Nenda. Asante, mbarikiwe na wewe kwa maombi hayo, kwa barikiwe sana. Najua umejifunza mpaka umefikia kusema maneno haya. Kuna mama mmoja ni jirani amesema anaomba unganishe zawadi yake hapa kwa wazazi. Mama, nakuomba usogee na wewe. Studio. Studio. Hey. Sasa huyu atakuwa wa babu. Naomba muandike majina kule, mimi nipewe majina. Sawa pamoja? Mimi nipewe majina kutoka kule. Haya, huyu anayeunganisha ni wa mwisho sasa. Twende studio. Kisha wazazi. Naomba mpambe wa bwana harusi mtarajiwa na mwenzie msonge mbele ili mpewe zawadi yenu. Kasi kinachoendelea, naomba uwe shuhuda. Kama kuna mtoto wako na wewe atakuja kufanya tendo kama hili, atakukumbusha kwamba mbona mwenzangu alifanya hivi. Tuko pamoja? Pole pole huo wimbo wakati mambo yanafanyika hapa. Mimi siyajui, ila kuna zawadi kwa bwana harusi mtarajiwa. Zawadi inakwenda kwa bwana harusi mtarajiwa. Twende pamoja. Hata kama ni mfupi, mwembamba, mrefu, lakini chaguo lako. Mambo hayo. Ila yetu Asante sana, studio. Asante sana studio. Asante sana, naomba tukae. Kwa namlea binti yetu pale Iyunga Nzovwe. Wameomba wa Studio samani hizo ndugu zangu. Wanasema hizi zawadi ziko sehemu mbili. Twende pamoja, twende pamoja.
Mungu haongwi, yupo kutimiza ahadi zake, akifanya anafanya apendavyo, akitenda anatenda kwa mapenzi yake, akifanya anafanya apendavyo, akitenda anatenda.